Mtu yoyote ambaye ni mrongo atafanywa kwamba yeye ndo mkweli. Yaani leo wewe ukitaka kuonekana ni mkweli mbele ya watu, simama na msimamo wa kuwa mtu mrongo, wadanganye watu, basi wewe utakubalika mbele ya watu. Na mtu yoyote ambaye ni mkweli atafanywa kuwa ni mrongo. Leo wewe ukitaka kuonekana ni mrongo katika mujtama, simama na ukweli, simama upande wa haki, utatajwa kila aina ya majina, utatukanwa, utafedheheshwa. Lakini Mtume akaendelea katika hadithi hii anasema, wayutaman fiha alkhain, na mtu yoyote ambaye ndiyo khain, mtu ambaye leo anawauza Waislamu, mtu ambaye leo anawakhini Waislamu, huyu ndo ambaye atakayeaminiwa katika mujtama. Maana yake wewe leo ukitaka kuaminiwa na watu, wewe wafanyie khiana hawa watu, watakuamini wewe. Wayukhawinu fiha alamin, na mtu yoyote ambaye ni mwaminifu atafanywa kwamba yeye ndo mtu khain. Wewe ukiwa mwaminifu katika mujtama leo watu hawakutaki wewe. Ni mtu ambaye umesimama upande wa Mungu, umesimama upande wa haki, haujawahi kula mali ya mtu, haujawahi kumdhulumu mtu, haujawahi kumuibia mtu. Mtu kama huyu leo katika asili yetu hii, Mtume anasema hatakikani huyu mtu. Lakini Mtume akaendelea katika hadithi hii akasema, wayuhadithu fiha arruwaibidha. Ruwaibidha ndo ambaye atakuwa anaongea mbele ya hawa watu. Maswahaba wakamuuliza Mtume, wama ruwaibidha ya Rasulullah, huyu ruwaibidha ni nani? Ni nini hii? Mtume akajibu akasema, arrajulu tafi yatahaddath bi umuri al-am. Arrajulu tafi, Ibn al-Qayyim al-Jawzi ametafsiri tafsiri zaidi ya 10. Anasema arrajulu tafi, mtu ambaye ni mrongo, mtu ambaye ni msaliti, mtu ambaye ni mjinga kuliko wote, hata kama amesoma, huyu ndo ambaye atakuwa anaongea kwa niaba ya watu. Na hizi hali ndugu zangu, Mtume aliweza kutahadharisha, na leo tunaziona kwa wakati wetu. Na ndio unaona ndugu zangu, namna masala ya uongozi inavyopelekwa sehemu mbalimbali. Kuna haja ya sisi Waislamu kuyazungumzia haya masala, ili kila Muislamu apate kujua yumo ndani ya hatari gani akijihusisha na mambo haya, na lau tutazidi kuyanyamazia, maisha za usoni, watoto wetu hawa, vijukuu na vitukuu na vilembwe, miaka 10 20 inayokuja, hali itazidi kuwa mbaya.